Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kipekee nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kubwa kwangu kwa kuniamini na kuniteua kuwa naibu waziri katika Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Ahadi yangu kwake ni kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kwa kujituma na kwa uzalendo ili malengo yaliyopangwa yafikiwe. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, sasa naomba nijibu swali la Mheshimiwa Esther Maleko, mbunge wa viti maalum. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia programu ya TASAF imeweka mkakati mahususi wa kuhakikisha fedha au ruzuku zinawafikia walengwa kupitia matumizi ya mfumo wa malipo ya kielektroniki, yani e-payment, unaolenga kuongeza uwazi, usalama na ufanisi katika utoaji wa ruzuku kwa walengwa. Mkakati huo unatekelezwa kwa kutumia watoa huduma za kifedha walioidhinishwa ambao hulipa fedha moja kwa moja kwenda kwa walengwa kupitia akaunti zao za benki na mitandao ya simu. Mheshimiwa Spika, mfumo huu huondoa utaratibu wa kutuma fedha taslim na hivyo kupunguza mianya ya upotevu, ucheleweshaji au matumizi yasiyo sahihi ya fedha. Pili, malipo yote hufanyika kwa kuzingatia taarifa za walengwa zilizohakikiwa katika mfumo wa usimamizi wa walengwa, yaani Management Information System, ambapo kila mlengwa hulipwa kulingana na utambulisho wake wa kipekee. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Maleko.
Ninashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa TASAF imelenga kuwasaidia kaya maskini, lakini katika kupunguza umaskini katika hizo kaya, nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba inawapatia wale watoto wanaotoka kwenye kaya maskini mkopo wa elimu ya juu 100% ili na wao waweze kupata masomo? Swali la pili, ni namna gani bora mnayoitumia kwenye zile ajira zenu za muda, kwa sababu tumeona mara nyingi wanaoenda kufanya hizo kazi ni wazee na hawawezi kuzifanya kwa ufanisi. Mnafanya namna gani kuweza kuwapata ambao wanaenda kuzifanya hizo kazi za muda?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake mazuri. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, serikali kupitia TASAF imeweka mkakati wa kuhakikisha watoto wanaotoka katika kaya maskini wanapewa kipaumbele, kwa maana wanapewa mikopo 100%. Na kwa utaratibu huo TASAF imefanya makubaliano na imesaini hati ya makubaliano kati ya TASAF pamoja na bodi ya mikopo ili kuhakikisha kwamba wale watoto wanapewa kipaumbele. Lakini kupitia hati ya makubaliano TASAF imeendelea kuwapa kipaumbele wale watoto ambao wanatoka katika kaya maskini ili bodi ya mikopo iendelee kuwaona na kuwazingatia ili waweze kupata mikopo kwa 100%. Na kupitia katika makubaliano hayo TASAF pamoja na bodi ya mikopo imesaini makubaliano, na katika makubaliano hayo wamekubaliana na kuunganisha taarifa zao ili taarifa za TASAF ziunganishwe pamoja na taarifa ya bodi ya mikopo ili bodi ya mikopo waweze kuwapata kirahisi hawa watoto ambao wanatoka katika kaya maskini. Na kwa kuzingatia hilo, Mheshimiwa Spika, taarifa ni kwamba mwaka wa fedha 2025/26 takriban watoto 5958 wameweza kupata mikopo ya elimu ya juu. Jumla ikifikia watoto 18,000 wameweza kufanikiwa kupata mikopo ya elimu ya juu ili waweze kuendelea na masomo. Lakini swali la pili ni kuhusu kazi au ajira za muda. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kupitia TASAF imeweza kuweka mkakati mzuri namna ya kutoa ajira za muda kwa walengwa, hasa wale ambao tayari wako kwenye mfumo. Na kwa kupitia hivyo serikali imeendelea kusisitiza walengwa ambao tayari wameshasajiliwa katika kaya maskini waweze kupata kazi hizo za kujitolea au kazi za ajira za muda, na hizi zinatolewa ni mpango shirikishi, kwamba jamii husika inashirikishwa ili kuwapata walengwa hasa ambao tayari wameshasajiliwa kwenye mfumo na tayari wanapatikana katika kaya maskini waweze kufanya kazi zile za ajira za muda. Na kwa kupitia hivyo TASAF imeweka vigezo ambazo vinatumika ili kuwapata wale washiriki. Vigezo mojawapo ni kuhakikisha kwamba washiriki wazingatie umri kuanzia miaka 18 mpaka 65.
Lakini kwa kuzingatia pia washiriki wale wanaoshiriki katika kazi za muda au ajira za muda wawe na uwezo wa kufanya kazi, maana wawe na afya njema. Lakini kigezo kingine ni kuhakikisha kwamba wale washiriki ni wale tayari waliosajiliwa kwenye mpango wa TASAF. Asante Mheshimiwa Spika.